Duniani kuna makabila mbalimbali yenye mila na tamaduni tofauti tofauti, hasa makabila ya bara la Afrika. Na hii leo Best TV tumekuletea makabila mawili yenye mila za ajabu kuwahi kutokea katika bara la Afrika, lakini pia yenye mila za ajabu kuwahi kutokea duniani kote. Hivi ulishawahi kujiuliza kuwa lipo kabila ambalo maji ambayo waliweza kumwoshia maiti wanapikia chakula na wanakula watu ambao wameweza kuhudhuria katika msiba huo? Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Kabila namba 1 linaitwa Chewa. Kabila hili linapatikana nchini Malawi. Kabila hili katika sherehe za mazishi, mtu akifariki huwa wanafanya utaratibu asili ambao unafahamika kwa jina la nyau. Utaratibu huu uko hivi: mtu ambaye ameweza kufariki, basi watu ambao wanakwenda kumzika watavaa vinyago ili kwenda kumstiri mtu huyo. Lakini kabla hawajakwenda kuweza kumzika mtu huyo, wakati wakimuosha maiti huyo ama wakati wakimuosha marehemu huyo, yale maji ambayo wamemaliza kumuoshea marehemu huwa wanayakinga vizuri kabisa katika ndoo, na baadaye maji yale yanapelekwa kwa kina mama ambao wanaandaa chakula cha msibani. Hivyo yale maji ya maiti ndiyo yanaopikia chakula cha msibani na watu wanakula vizuri kweli kweli. Hakika mila hii ni mila ya ajabu kuwahi kutokea duniani, yani maji ya maiti, mtu ambaye amekwisha kupoteza maisha, maji yake ndiyo wanapikia chakula na watu wanakula bila hata kuwa na kinyongo cha aina yoyote. Je, nikuulize wewe mtazamaji, ungeweza mila hiyo au wewe ungefanya nini? Niandikie maoni yako chini ya comment. Twende katika kabila namba 2. Kabila hili ambalo unaliona hapa linapatikana pale nchini Benin, ambapo kabila hili wana mila yao ngumu kweli kweli, hasa kwa upande wa wavulana ama kwa upande wa wanaume. Mila yao iko hivi: kijana ambaye anafikisha umri wa kuoa huwa wana mila yao ambayo inafahamika kwa jina la Sharo. Mila hii, kijana ambaye anakwenda kuoa, basi kwa upande wa mwanamke, kama wakichagua kijana huyo apitishwe katika mila ya Sharo, kwa maana kwamba upande wa mwanamke wakichagua mila hiyo ya Sharo ni kwamba kijana anatakiwa achapwe kutoka kwa wazee wa kabila hilo. Kijana huyo ambaye atachapwa, basi anatakikana aweze kuvumilia kipigo hiko ambacho anapigwa na wazee. Hatakiwi kulia wala hatakiwi kuweza kukimbia ili aweze kupata mke, kwa sababu upande wa mke ndio amechagua mila hiyo ya Sharo. Kijana ambaye ana uwezo mkubwa wa kuvumilia, lakini pia kijana ambaye hajaweza kulia baada ya kuchapwa vilivyo, basi atakabidhiwa mke na kuweza kuondoka naye, ama atakabidhiwa mke na kuweza kumuoa. Lakini kwa wenzangu na mimi, wale vijana ambao legelege ama lele mama, wale ambao wakichapwa fimbo moja wameluka kule, ama anavumilia fimbo mbili, ya tatu machozi yanamshuka, hakika atadharaulika kweli kweli pale kijijini, kwa sababu ameshindwa kuvumilia ama ameshindwa kutekeleza mila ya Sharo, ambapo kijana unatakikana uweze kuvumilia fimbo. Hivyo mabinti wa kijiji hiko watamdharau kijana huyo, sio tu kumdharau, lakini pia familia ya kijana huyo itadharaulika na watu mbalimbali. Hakika mila hiyo ni hatari katika nchi ya Benin, katika makabila ya pale nchini Benin. Niambie wewe una mtazamo upi kutokana na mila hii ya pale nchini Benin? Ungeweza? Hakika hii ni mila ngumu kweli kweli. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali.